Wa moyo. Moyoni mwako hakuna uovu. Unajua siku moja Yesu akakutana na mtu mmoja anaitwa Nathanaeli. Akamwangalia moyoni mwake, akasema, tazama huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani ya moyo wake, hana uovu kabisa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua tunapokwenda kuchukua huu mkate, hii ndio nyama choma katika Agano la Kale. Huu ndio mwili wa Yesu kama Yesu alivyotukabidhi. Sisi ndio mkate ambao lazima tuunganishwe na hii nyama. Lakini huu mkate uweje? Ni ule mkate usio na hamira kabisa, usio na chachu kabisa. Paulo anazungumza anasema katika weupe wa moyo, yani wenye moyo safi. Yani wapendwa, mimi ninapoenda kwenye ule mkate na uendea ule mkate kwamba huu ndio mwili wa Yesu na huyu ndio mwanakondoo wa Agano Jipya. Wa baba zetu wa Agano la Kale walipewa wamle huyu akiwa amekaangwa, akiwa amebanikwa. Sasa walitakiwa wale na mkate usio na hamira. Je, mimi kama mkate wa leo sina hamira ndani yangu? Sasa unajua kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 28 inasema mtu na ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Kujihoji mwenyewe. Unajihoji nini? Ujihoji kwamba je, mimi ni mkate hauna hamira? Hakuna chachu ya uovu ndani? Huko ndani nina moyo safi. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Labda tuangalie katika